Leo hii Splash TV tuko hapa Mbezi kwa Yusufu ambapo tumekuja kuzungumza na wafanyabiashara wajasiriamali wa mkaa ili kujua basi changamoto gani ambazo wanakutana nazo, kwa sababu mkaa imekuwa ni changamoto sana kwa sasa. Ungana nami Debora Senyago ili kuweza kujua basi kiini kikubwa kabisa cha changamoto hii.
Changamoto ambayo tulionao kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa huu mkaa ni kwamba mkaa tunaletewa na magari au toyo, lakini mkaa unavyofika hapa mjini haturuhusiwi, yani mtu akubebee na pikipiki. Namaanisha kwamba yani kama hata una mteja anataka peto moja linahitajika kwenda Kinyerezi Goba, unatakiwa uchukue bajaji au gari ndio uweze kusafirisha hilo peto moja. Kwa hiyo kwa muundo huo tunapata tabu sana, hakuna mteja ambaye anaweza akaingia hapa kwetu. Labda nauli ya Goba labda ni shilingi 20,000 au 15,000. Unapakia peto moja alafu unampelekea mteja kwa shilingi 20,000 kwa kutumia toyo. Hakuna mtu anayeweza. Kwa sababu gani? Mkaa wenyewe yani una faida chache sana. Huyu mama ambaye unampelekea, huyu baba unayempelekea mtaani, yawezekana faida yake anapata 5,000, 2,000, 6,000. Sasa ukiweka na ile 20 ya toyo, kwa kweli hapo tunauana. Kwa sababu mkaa sisi kama sisi wengine tuna miaka mingi tunachuuza mkaa kidogo, tunauza. Sijui unanielewa? Yaani tunachuuza mkaa kidogo. Kama unavyoona huyu kijana hapa akibeba sasa hivi dakika mbili tatu, akikutana na mtu hapo ina maana pikipiki hana, mkaa hana. Sasa sisi watu wadogo kama sisi jamani, mtatuua njaa. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, mama, sisi tunakuona tu kupitia TV, tunakuona kupitia magazeti. Kwa hiyo mama yetu tunakuomba, hebu tuhurumie sisi wafanyabiashara wadogo, kwa sababu maisha yetu yote tunaendesha kupitia huu mkaa ambao mnauona nikipima hapo mimi au nikiuza familia yangu ni shilingi 2,000 au 3,000. Kwa hiyo namsihi mama, yani tunamuomba sasa sisi wanambezi wa kwa Yusufu wauza mkaa wadogo wadogo atusaidie, atusikilize. Tunaumia jamani, familia zetu zinategemea hapa hapa, tunasomesha watoto wa ndugu jamaa na marafiki kupitia hii biashara. Mama, kama unatusikia mama, tusaidie wafanyabiashara wadogo, mama yetu, tunakuomba mama. Natamani hata nilie jamani, hali ni ngumu, watoto wanalia.
Serikali imetuwekea vikwazo ambavyo sisi wajasiriamali wadogo wadogo vinatubana, kwa sababu mkaa unaingia kwenye magari sawa, unafika mpaka kijiweni hapa, lakini ukitoka kutoa hapa kumpelekea mteja mtaani inakuwa ni mtihani, kwa sababu umeshatuambia bwana mkaa hauruhusiwi kubeba kwenye pikipiki. Je, kwa hawa ambao watu ambao tuna maisha ya chini, je, tunafikishia vipi mkaa? Ndio changamoto iliyopo hiyo, kutubana kwa pikipiki isibebe mkaa. Kwa sababu mtu mwingine anasema kwamba aje na usafiri wake, aidha bajaji au gari. Wengine magari hawana. Watu wachukua vipi mkaa kupeleka manyumbani mwao?
Kwa hiyo mkaa upo, ila changamoto ndo.
Mkaa unapatikana nini? Unapatikana lakini ni kwa shida. Umeona kama hivyo magari yakiingia hapa, ukipata gunia kadhaa mkiwa nazo kijiweni, wateja wanapokuja tunashindwa kuwapelekea majumbani mwao kwa sababu tumeshapewa nani na kwamba tushapewa masharti kwamba tupeleke kwenye pikipiki. Je, tuwafikisha vipi majumbani mwao?
Wito wako ni nini sasa?
Sasa wito wetu kwamba kidogo ambao tupewe angalau angalizo kwamba unafuu. Yaani watupunguzie masharti ambao kwamba tusibane sisi ambao tunafanya nani, tunafanya biashara. Kwamba kidogo ambao watufungulie kwamba bwana bebeni, lakini mfuate masharti, yaani autokee yani masharti nafuu ambayo yanakuwa rafiki kwetu sisi.
Mimi naitwa Zuberi Mwanga.
Mkaa umekuwa adimu sana huko mtaani, na pia hata wananchi wenyewe wanalalamika. Mwanzo ulipokuwa unanunua mkaa labda kipimo 1000 ulikuwa ni mwingi tofauti na sasa hivi. Je, changamoto kubwa ni nini?
Changamoto yetu kubwa hapa, mkaa unaingia, ila sasa kutoa mkaa hapa kupeleka kwa wateja inakuwa ni ngumu. Serikali inatuambia tusitumie pikipiki kupeleka mkaa. Pikipiki hairuhusiwi kubeba mkaa. Hiyo ndio kitu inayotutesa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.